Nene Episode 86, na ni vile tuliambiwa sejo tumerudi na ubaya jo, hakuna sijui kucheza, hakuna nini.
Iko Nini. Eh. Yeah.
Hii ni session moja ile tuliplan kitambo kabisa. I think tuliplan huko ma January ama I think hata Dec ni time Mr Chipukeezy alikuwa masai za States.
Mm. Mm.
Nilikuwa namuonaga tu kwa mapicha. Kwanza I think wewe ndio ulinichanua.
Mm.
Zack ndiye alinichanua, amekaa akaniuliza, "Eh, umecheki Chipukeezy kwa kule jana ana hang out na kina Katt Williams." Nashindwa jo kunaendaje jo. So kaa kuna msajui Chipukeezy na maanisha umekuwa ukiishi chini ya rock fulani. Unajua like one of the best comedians in Kenya.
Yeah.
Na kama doubt hivyo enda ucheki channel yake, kuna stand-ups kibao. My favorite waga The Funny Truth Part 1. But unajua kila mtu waga na favorite yake, so unaweza baki umejua ni gani itakubamba. Tukiendelea jo show, hatucheki na watu jo Zack jo. Mpaka Zack amejificha, hatucheki.
Anacheka chini ya maji.
Yeah.
Niko chini ya maji leo.
Watu wanashindwa ati kwa nini Zack amejificha, ni juu haja change wardrobe. So kuna wardrobe ya last time akaamua atoke his.
Yeah. Sitaonekana.
Yeah, so buda jo, umekuaje jo?
Buda jo, iko nini? Nimetaka kuja iko hii channel niseme hivyo. Iko nini?
Yes, tunashukuru jo. So, yeah,
Good to see you manze bro. Unajua last time Mwafrika nilikuona. Unajua wacha nikwambie Zack, Mwafrika alikuwaga tukianza Churchill.
Mm.
Ilikuwaga comedian huwezi enda kuperform kabla ufanye auditions.
Mm. Mm.
So nakumbuka hizo siku the first panel ya kuaudition wase ilikuwaga ni Mwafrika.
Mm.
Usikumbuka mlikuwa na Bob Nyanja, Zoro,
yeah. Bear, Victor Bear.
na Victor Bear na wase wengine hapo.
Yeah.
But
Mm.
Tash Mitambo.
Mwafrika Tash Mitambo hapo.
Eh.
Yeah.
But Mwafu alikuwa manzee acheki jo manzee. Alikuwa ameuma ndimu hapo, unakuja unamwambia jokes zako nini, anakusikiza. Acheki manze, Mwafu alikuwa acheki manze.
Ikinigonga imenigonga. Lakini kuna zile najua ni kali, ni vile si LOL but ni kali, ni ile unajua vile jokes work.
Yeah.
Kuna time joke inakuwaga kali but ina need wase wengine wacheke kidogo, then ile energy spread
Mm.
Yeah.
vizuri.
Eh.
Yeah.
Unajua, yeah, so ilikuwaga hivyo. Yeah.
So manze, hizo ndo masiku nilimuonaga manze. Hizo siku bro, mlishape sana.
Yeah.
Mlitushape sana in terms of kufanya hiyo stand up hapo kani. Mimi nilikuwa mshamba tu, nimetoka Tala.
Mm.
Yeah.
Mwafrika alitubeba na gari yake bro, akatupeleka mimi na yeye.
Mm. Mm.
Yeah.
I think alitulike.
Mm.
Alitubeba na gari yake akatupeleka kwa keja yake, alikuwa anaishi Ngara.
Mm.
Yeah.
The first time ukumbuki, ataje nikukumbushe.
Oh, mioga. Zaka najuaga jo. Mimi ukiniambia ati Chipukeezy aliyotokea kejani, mimi sikumbuki jo.
Bro, the first time nilionanga mtu ako na DSTV kwa keja, nilionanga kwa Mwafrika. Bude jamaa ako na TV bigi.
Eh.
Anawatch hizo mavitu za majuu, akatukalisha down, mi na yeye na Paul wa Kimani.
Mm.
Oh, okay. Sikumbuki kabisa.
I think na Oyo.
Yeah.
Ulikalisha down, ulikuwa unatuongelesha juu ya stand up, unatuambia manze, mnajua hii kitu manze, wase mnaza igrow, hii kitu inaweza wapeleka mpaka majuu manze. Hebu kujeni muone vile wase wa majuu wanaipiga.
Yeah.
Ukatuwekeaga stand up special za Katt Williams, ulituoneshanga All Star Comedy Jam kama tumekaa kwako chini kwa carpet.
Mm. Oh, yeah, nakumbuka nilikuwaga nayo. Yeah.
All Star Comedy Jam, ukatuoneshanga stand up za Chris Rock.
Yeah.
Ilikuwa na mimi ndio the first time buda nimeona mtu anaongea, hata sikuelewa ni nini wanasema. Unajua, tukatoka hapo na yeye tukaenda Ronga kama tuko inspired mbaya.
Okay. Ni kitu nishaambiaga wasee hapa, mi hiyo siku sikumbuki jo.
Mm. Mm.
Mwaga na memory mbaya. Ushai notice kuna vitu zako niambiaga ati unakumbuka sijui tulido hiki, mimi niko tu, oh, okay.
Bro, ni mashash. Hizo ni mashasha man.
Si kitu funny ni hakuna kitu mtumia, just a bad memory.
For real, yani,
Yaani mpaka na feel nikana need kucapture kila kitu saa hizi like jo like okay, sha.
Wow.
Jo kasi hivyo inakaa mimi inakuwa oh hiyo, lakini unajua basi cause nimekaa nikacheki journey yako from cause kutoka kwa shadow ya Churchill ni kitu hard sana.
Mimi hukumbuka. Sana.
Unajua cause hiyo ni kitu moja ile watu wajuagi, like kutoka kwa shadow ya mentor waga very hard, lakini wewe ni msee umekaa mka hold your own kabisa.
Sana.
Cause Churchill ulika miaka ngapi ndio ukamgudu Chipukeezy show?
Unajua kitu fani ni mimi sikukaanga Churchill sana. Sikufanya more than, sikukaa Churchill hata 1 year mimi. Nilifanya episode. Hata ukiangalia sasa YouTube kwa show zake zenye ameweka YouTube, hautapata more than 30 episodes za Chipukeezy.
Mm.
Ziko kaa mbao. Kitu ili happen ni nilipiga many shows zenye hazikukaa on air kwa sababu Nakumbuka kulikuwanga na Churchill Live mwanzo.
Yes.
So akina Eric Omondi, akina Fred Omondi, akina MC Jesse, akina Yeye walikuwa already wako on air, but mi nilikuwa sijaipewa chance ya kukanyaga main stage. But nilikuwa napiga hizi show, nilikuwa na come na audition, tunapiga hizo show za before main show. Na by the time nikuje kuunderstand kupiga stand up vizuri, show ikaendanga break, unakumbuka?
Oh, okay.
But sasa vile show ilirudi for, I think ilikuwanga season 2, ilikuwa season 2. Vile show ilirudi sasa, mi nilikuwa prepared juu nilikaa nje for like 2 years. Churchill like 2 ama 3 years.
Yeah.
Na hiyo time mi
Oh, ikichange from Churchill Live to Churchill Show.
to Churchill Show, yes.
Yes.
So ikichange from Churchill Live to Churchill Show, me I was prepared and I was ready.
Yeah.
So when it came back, I had content. Nilipiga episode 10, bro, back to back, ndio wasee wakanijua,
Yeah. Yeah.
tuseme Kenya yote.
Yes.
And then kidogo kidogo after that, nikapiga show zingine kama tano. As a matter of fact, nilipiga 10 episodes, nikaitiwa job Kiss FM.
Oh. Enye Kiss ulifanyaga? Kusina nikikuonaga Kiss.
Breakfast.
Ilikuwa breakfast.
Nilifanya breakfast na Karo.
Oh.
Karo alinionanga Churchill Show nikipiga mstari, akasema ananitaka, nikamkuo show na yeye.
Eh. Eh.
Nakumbuka nikienda kumcheki aliniambia, "You know, I saw you, I asked you for like a shoe. I told Churchill I need this one." Nakumbuka nilicrack joke na mtoi wa Sonko.
Yeah.
Sonko alikuwa guest.
Yeah.
So after Sonko ametoka nikaitwa. Sonko hata ndo aliniita stage. And then ikakuwa hiyo time nimekaa, unajua guest amemaliza kuinterviewiwa, Sonko anarushia wasee do, anatoka nje, so huwezi crack jokes.
Yeah.
So nikaambia mtoi wake Saumu, "Ni aje manzee Saumu, mi naitwa Chipukeezy. Mimi sina pesa lakini tunaweza kula pesa ya babako."
Yeah.
Sasa vile Karo alionaga hiyo set akasema huyu msee hajafikiria hiyo joke, ako ameplan kusema hiyo kitu ni improv.
Yeah. Yeah, ni zile improv.
So akasema nani msee kama huyo kwa station yangu.
Yeah.
So nikaenda, nilipiga 10 episodes, nikaenda Kiss FM. So now nikaanza 3 years.
Kiss ulichapa how long? 3 years.
Nilipiga,
Alafu salo ya kwanza ilikuwaje? Because niko sure ulitoka from msee wa Ocha to Babi. Kiss mtu apitishagu hivi nendaga from fala to Babi immediately. Iliendaje?
Wacha nikwambie experience yangu na Kiss.
Yeah.
Sijui kama watanipeleka kotini nikisema hapa.
Haizi kupeleka. Eka nene.
As long as ukupatiwa nini usign.
Iko nene.
Yeah.
Bro, nilikuwa mpaka afraid kuitisha salo the first time.
Inaitwa nani?
Kwa sababu mimi manze nilikuwa nabambika nimepata hiyo opportunity.
Yeah. Yeah.
Sikuwa nataka kuchujwa manze.
Yeah.
But naweza kuambia salo yangu ya first hata ikuwa imefika 40,000.
Oh, okay.
Nilikuwa napewa pesa kidogo sana.
Yeah. Me?
Nilikuwa napewa pesa kidogo sana.
Yaani uko na basically perfume ya Caroline Mutoko ilikuwa expect kushinda salo yako.
Pesa ya Shaffie Weru ya kuripea ndae, hizo taa ya Shaffie Weru moja nilikuwa ndio salo yangu manze.
Service ya ndai.
Service ya ndae, oil nini, insurance ya Shafi ya mwaka moja.
Oil. Hiyo I think hata hiyo ni less than because 40K ni ako ni ka Toyota. Wala ni wasoma Benz ma
Buda marange nini, wase walikuwa wanaishi life.
Range,
Unajua mimi nilikuwa mshamba.
yeah.
Kitu ya kwanza nikiwa Shags nilikuwa nasikizanga Kiss FM. Nilikuwa nasikianga Jalango na Caroline Mutoko.
Yeah.
Nishapiganga hata mpaka simu, Karo akashika nikakosa kubonga. Nishai wish juu mi dream yangu ilikuwa kukuwa journalist.
Yeah.
Mi hata nikianza comedy nilikuwa nasomea journalism. Nilikuwa nataka kukuwa mtangazaji manze. But now vile nilipata hiyo opportunity juu nao Mathe na Buda walikuwa wa understand ni nini nafanya hapo Churchill.
Yeah.
Nilipata opportunity ya kuambia nimepata job Kiss FM manze, na nikaambia Mathe hata ile kustruggle kuna struggle na school fees kulipia kole tulia, hata hiyo job nimeipata already.
Yeah. Kiss.
Hii talent ina work Mathe, inaweza ni sustain.
Yeah.
So hapo Kiss FM mimi nilikuwa na bambika na hiyo opportunity manze. Cause nikiwa hapo, unajua Kiss FM, nikiwa Kiss FM ndo nilimeet president. Nilipewa chance kwenda State House kuinterview Winnie.
Yeah, nilicheki hata ni story moja zile story nimeseti hapa juu ya madhako. Tutabonga juu ya madhako because jokes zako za madhako ni bamba mbaya. Yeah.
Nikiwa Kiss FM nilimeet Bob Collymore, nilimeet all the top CEOs, nilimeet all the top artists, nilimeet Burna Boy, nishaimu interview tukiwa na Caroline Mutoko.
Yeah.
Ilikuwa ni opportunity fiti sana ya kujigrow.
Yeah.
So sikuwa naangalia do sana, sikuwa naenda kusumbua PQ kumwomba.
Yeah, lakini niambie at some point do iliongezeka.
The funny thing ni time yenye do iliongezeka ndio nilitoka.
Yeah.
Ndio niliresign.
So kaulika miaka 3, so hii less than 40 ulichapa for how long? Niambie 2 years, 3 years.
Nilipiga for 2.5 years, almost 3 years.
What the?
Karo akatoka, tukapewa show yetu, Jeff, Linda and Chipukeezy. Tukapewa drive show, tukanegotiate new payments and all that.
So hapo hiyo time ukafikishwa
Hiyo time walikuwa wananipea kaso hapo.
After tax ama before?
After tax ni ile
Net ile unaenda nayo home, si ati ile imeandikwa, kwa zile imeandikwa mimi ni husu hiyo ni KRA. Ile naenda nayo after.
after.
Hiyo si mbaya.
But then tukachapachapa hiyo drive, nikafeel manze hapana. Nilikuwa busy outside the station than I was making more money outside, kwa sababu saa nao gig nilikuwa na charge hiyo, so ku MC gig, so unapata in a week nimepiga gigs 5.
Inside. Outside.
So unapata sasa I make sense, priority yangu si station, priority yangu ni huko nje.
Hizo, 'cause the more the money, yes.
So nika have ku decide, kumeka decision that do I really need to be on radio? Is it really, it's financially, it's
Yeah, it makes sense.
not paying, reach pia social media ilikuwa imekam. Nilikuwa na feel okay fine, I need to do more pia. Nilikuwa na feel nimegrow, nimeunderstand pia. Nimefanya comedy kwa radio, nika understand kufanya comedy every day, kukuwa mfunny every morning, it's not one of the easiest thing.
Yes.
But then again nikaangalia, nikaona dunia ina change. Dunia manze ina move from radio to digital, na radio inanifunga in the sense of I have to be here every day.
Yes. Yes.
But then again, comedians out there in the world are moving around, and I needed that.
Yeah.
I needed to be able to move around. Niende Mombasa, niende Malindi, niende US. Literally niliresign nikaenda Vegas.
Yeah.
Literally nilimaliza show kama nimeenda Vegas.
Oh, okay.
Juu nilikuwa naangalia kina Eric Omondi vile wana move, naona manze Eric akona gig leo Mombasa, akona gig Uganda, akona gig Tanzania, but sisi juu tuko na employment, mepo hiyo salo ya 100,000 or something, uko comfortable, unajua uko.
'Cause Eric hajai work radio, si ndio? Hajai work.
Eric ashai work radio.
Gani?
Eric alikuwa anafanya Radio Jambo. As a matter of fact, Eric aliandikangwa Kiss FM akafanya one day na hakurudi.
Oh. Yes.
I think kizungu ya Caroline Mutoko ilimpeleka teke. No mateka alo mande tie tie tizuti mande mande huko mande. Huyo teo mande anaongea kizungu mingi mande.
Yeah.
Eric alitokanga, unakumbuka this is what happened. Jalango alitolewangwa Kiss, akapelekwa, walikuwa wanataka kumpeleka Jambo, yeye akang'oa akaenda Radio Maisha.
Yes. Yeah. Yeah.
And then Eric Omondi alikuwa anafanya kwa Itagotia, kwa Radio Jambo breakfast, yeye na Ghost, ilikuwanga ye Ghost na Gidi.
Radio Jambo. Yes. Na Gidi. Yeah.
So akamleta Kiss kumtry maybe.
Yes.
Na yeye vile aliingia Kiss manze akashikana, which is true manze, kulikuwa ni Linda Nyangweso amelelewa Canada manze, anaongea kizungu ya mapua.
Yes.
Caroline Mutoko naye hataki nonsense.
Yeah.
Eriko akang'ang'ana nayo ikakataa. So then after a while ndio Karo akataka hiyo replacement, ndio akanispot akanibring.
Oh, okay. Oh, jo, watu wana jani jo. 'Cause nakumbuka ile kizungu ya Linda Nyangweso.
Buda, wacha nikupigie story. Hii story yangu ya redio wacha nikupigie.
Yeah.
Ilikuwa story moja tamu sana. I think hapo ndio ushamba yangu nilianza kufunguka. Unajua Mwafrika mimi, wacha nikwambie, mimi nilikuwa tu shags tu yani. Yani mwafu, yani nilikuwa tu nimetulia. Yani nilikuwa nimebangaiza tu. Yani life yenye muishi leo, opportunities zenye mu pata leo, the person I am today, it wasn't a reality for me yani.
Yes.
Yani kwetu tulikuwa gani unamaliza high school na unatupa tu mbao tu.
Yeah.
Una get? Yani kwa sababu already uko na wasee already wako mbele yako.
Life inaanza kukutandika sasa.
Yani enda uoe utapewa shamba, yani kuna watu already wako mbele yako wenye hata wameenda kampo, wamerudi bado hapo kwa village.
Yeah. Yes.
Unaona? So for me I had not seen it happening for me. But nilikuwa na haja ya kutaka kutoka hapo kwa village tu nikuwe mtu different. So nikitoka Shags nikuje huku Nairobi, nilikuwa na hepa yani umetoka high school either ukuwe mwanajeshi. Most of my friends walienda jeshi.
Oh.
Madhe ananiambia nataka uingie jeshi, utakuwa unalipwa 30K. Naona manze jo manze madhe anaweza pigwa marisasi huko manze.
Siku yenye madhe alikuwa ananipeleka jeshi ndo siku nilikuja Kani.
Oh.
Nimekuwa interviewed Kani, nimeona hiyo comedy manze, naona manze mnaingia hapo na mandae. Naona Churchill anaingia na ndae hapo. Naona wase, naona life simple, naona na feel manze this is like where I belong. I think I can try it. Nikisikiza wase wakipiga stand up jioni, na feel wase wanapiga zile story mu piga na maboy mtaani. Naona hizi mastori niko nazo manze za uongo hizi, naweza danganya wase hapa.
Naweza ichocha kidogo.
And then ukiwa tu hapo Kani, naona tunapewa food, tunapewa makuku.
Yeah.
Unajua saa ingine mse unapata thao tu, nikipata na mse kama wewe, mse ako na Subaru manze, nimwambie buda manze unisaidie na so mbili sina fare. Mse anakupea thao. Manze. And then kwa sababu nilikuwa nataka kusomea journalism, najiambia hata nikisomea journalism hawa si wako na deal na makamenje hawa, sitakosa job. So yani nilikuwa tu mshamba. Nilikuwa purely from the village. I didn't know that doors zita open. Na vile hizo doors zili open nikiwa tu vile niko. Nikiwa yani sikuwa najua mtu Nairobi, ni anko yangu tu nilikuwa nakaa naye. Yani mimi ndio first born kwetu, mimi ndio mzee wa kwanza kukaa Nairobi.
Oh, wewe ndio first born, eh?
Mimi ndio first born.
Mko tu wawili ama?
Tuko watatu, maboy watatu.
Boya tatu, 'cause tunafaa kubonga juu ya Kimondio. Inakuwaga ni real ama ni, acha digress.
Unaona ndio maana hata
Huyu Kimondio waga ni real ama ni character tu umecreate?
well, to be honest, Kimondio ni character nime create, and I think your character will reflect more about mimi.
Yes. Yes.
Character yangu nikiwa myangu. Unajua kwa village manze, the only thing unaweza fanya ndio life ikuwe easy.
Yes.
Lazima ukue, lazima utafute niche. Unajua kuna kwa mimi sisi ni wale ma village champion. Unasemaje mbrother? Wacha nikwambie. Kwa hii mtaa mimi ndio kusema. Umeona ile movie imetokea movie ya Lambo? Unaona? Sisi ndio tulikuanga village, Ngilo akikam kwa village ama any politician akiingia mtaani, sisi ndio tunamupanga. Unasemaje? Mheshimiwa, sisi na wacha nikwambie ground imesema ni wewe. So that was me.
Yes.
That was a character before I came to the city. And many of my friends are like that. Wacha nikwambie kuna mandemu wanatoka Nairobi wanakuja hapa wanafikiria ati hao ndio kusema. Wacha nikwambie brother, hawa mandemu wa Nairobi wasikwambie kitu. Na unajua wanakaanga kwa bensita huko. Mtu anakaa kwa bensita anakuja kuanza kutusumbua hapa mtaani nini? Hai wapi? Kiswahili gani? So out of that vile nilikam Kani nikarealize kila msee ako na niche.
Yes.
So nikaona mimi naweza, I can only, people mistake me for talking about camp. I don't talk about cows.
Yeah, we talk about everything, yeah, and everything, yeah.
I talk about my family. I talk about my family. I talk about my brother and my mother. So nikaona bala ya kujisema mimi mwenyewe direct, juu mi si mpopular then. Juu mtu kama Eric Omondi akikama ana command kuongea juu ya familia yake juu ni mpopular na unamuunderstand.
Yes.
No, anaongea jokes zake anasema mazee nimebuy gari, ina make sense. Mtu kama mimi nikikuja niseme nimebuy gari vile nimeparara, mtu wa relate. So I created a character about my brother just to talk about myself. But in the real sense, everybody has a Kimondio in their life. Kuna kuwaga tu na huo msee ako na kiereere tu.
Yes.
Msee know it all. So Kimondio alikuwa ananipea chance ya kureflect on many society issues through hiyo character moja. And as much as ni brother yangu wa Shags, huo mshamba tu ni Mluya, ni Mjaka, ni boy wa ghetto.
Yeah.
So hiyo character. But pia hiyo character unajua sasa pia nyinyi mlikuwa mnanisaidia kui every time nakam kupiga show naambiwa hii story unaweza ipiga na hivi na yeah.
Yeah. Yeah, unaweza ifanya hivi, unaweza Alafu sasa acha maybe hata to go back to hapo. So uli grow up Ocha?
Yes, nili Tala.
Machakos ama Ocha gani? Tala. Tala Machakos ndizo ziko karibu ama?
Tala iko Machakos, but Tala iko Kangundo Machakos.
Kama hiyo ni nai tu.
Ni that's the other thing. Ni tuko tuna border Nairobi hapa Ruai.
So nyinyi ni wale ni kaa dago ile kule donyo ile, we ni fala lakini we si fala.
Una get? Tuko rada as in sisi ni wajanja lakini hatujashanuka. Una get? Tuko na umauru wingine hatutambui Nairobi kwanza hivyo vile unafikiria.
Hiyo ndio wagana wale madem nilikuwa nasema, ule unapata ka dem ni super lakini ana accent fulani jo. Sina cheki jo. Zack jio mic yako imeenda wapi jo?
Yeah, so
Niko na fix vitu huko hivyo.
oh.
Oh, hiza hiza.
So hao ndio nakuwaga nao.
Eh.
Pataga yule nishaiombega se hapa juu vile una pataga dem ni fala na si fala.
Mm.
'Cause ni fala kuongea but ni msupu.
But ni msupu na ni mjuaji.
Ni msupu mbaya.
So kona ni ndango ni quagmire. Kwanza na kitu naweza kuuliza. Gani unaweza chagua dem msupu kabisa ana accent ya Kikamba deep ama dem kiatu lakini ana accent ya majuu? Nani unachagua?
Eh.
Bro, hapo unanichanganya manze.
Yeah. Eh.
Dem kiatu ana accent ya majuu.
Hiyo kiatu unajua macho.
Yeah. Yeah.
Well, kiatu tu achana nazo kwanza. Tuachane na viatu kwanza.
What?
Zi.
Viatu tu tuvae.
Uko na choice kwa hapa Kenya nishai notice waswaga merit accent vihai sana. Cause mi
Eh.
Oh yeah.
mwangalia go supu.
Oh, that's the thing about me.
Dem ni msupu bana.
Eh.
I think ndaenda na huo accent ya ushamba kwa sababu mi sitambui accent.
Yeah.
Unaweza funga masikio hata.
Mi yani
Lakini ukifunga macho hauoni chochote.
hakuna kitu nikatia kama accent, sitambui accent yani kabisa.
Yeah.
Eh.
But mu prefer dem anafikiria mrembo ama si mrembo, mtu tu yani anajijua, mtu ana think yani ni yani
Yeah. So hiyo yako ni diplomatic buda. So sasa sijui umechagua huu msupa ama umechagua kiatu. Chagua moja jo. Hawezi.
viatu tuvae manze juu. Tuvae juu.
Na kiatu tukivaa tunaikanyaga. So nakanyaga kiatu ni?
Huu accent na ni kiatu.
Yeah. Na azi accent ni msupu.
Accent ndio msupa.
Accent ndio msupa.
Eh, hazina accent ile ya kishamba, si accent ya majuu, ya kishamba shamba
Yeah.
Ndio msupu.
Yeah, msupu.
ni supu.
Huyo tutakaa naye.
Eh.
Si ndio mwambie gas cause accent unaweza lose. Lakini kwa kiatu hawezi lose ni hawezi.
Huyo tutakaa naye. Tutakaa naye manze.
Yeah, unajua accent unaweza, yeah, unaweza train tu pole pole.
Tunaweza mteach teach tu kidogo.
Nikwambia sasa hapa nishai meet mwingine anasema Oktoba. Hiyo Oktoba, unajua Oktoba ni mbaya so
Oktoba.
yeah. Sasa
Nakwambia mazee, si uninunulie linen. Napenda nguo za linen sana kutoka Dubai.
yeah.
Unajua ni slippery tu lakini mnaelewana.
Sasa shida ni ya kuetoka jo. Inaweza kuwa inakukatia jo.
Anataka kuongea kwa kila family meeting.
Yeah, jo. Family meeting sijali. Yeah, family meeting itakuwa unajua kijaka ineno siandane. Unaona matakake. Hiyo ni simple jo. Lakini jamaa boy ndio shida.
Usimuone hivi.
Akina Zack nimekuja hapo anabonga mambo niko tulia jo. So kuna hivyo.
But yeah, nilikuwa nakwambia niligrow ya Tala kwa village.
So Tala. Yeah.
Tukiwa Tala usiku every night, unaonanga lights za Nairobi.
Yes.
Jukwa. So of course for real zinakuanga zina mataa inawakawaka.
Yeah. Yeah, una dream, eh?
In a dream and unaona one day in one siku moja hata mimi nitaenda jiji kuu. So niligrow ya Tala, nikaenda Tala High School, nimesomea Tala all my life bro, ni ya ushago.
At high school.
Hata high school nilisomea, nilienda Masi Boys first. Nikasoma form 1 2, alafu nika transfer to Tala High School. Tala High School iko home, so ilikuwa tu sasa ni kama sasa tu mimi niko home.
Oh. Ilikuwa mixed ama ilikuwa boys, eh?
Ilikuwa boys, ilikuwa boys, Tala Boys, and then Tala Girls iko tu hapo opposite.
Yeah.
It was one of the best schools in Kenya and especially in Machakos.
Yeah. Yeah, 'cause reason tunakuuliza ni nani, Abel Mutua alikuwa hapa anatuambia alikuwa Makueni High, ati time akiwa Makueni ati kuna wasa alikuwa na marika wakiwa chuo.
Buda, wacha nikuambie, na I think hii ndio the only platform tunaweza piga hii story ya Tala High School.
Yeah.
Yani naweza kubaliana na yeye.
Yes.
Buda, unajua hizo, Buda, unajua shule za hapa Ukambani kuna times zilikuwa zimeharibika, sijui nini ilikuwa inaendelea. Juu kwanza wasee wenye wabigi, unaona wale wasee wabigi na wasee wenye wameshinda serikali huku Nairobi walikuwa wanaletwa hizo maeria.
Yeah. Yeah.
Yaani mtu yote wa umo mwenye babake ameshindwa kule atampeleka na ni Mkambodi, alikuwa anamtuma nitakupeleka high school.
Yeah. Mm.
Now ukuja tu Tala unakuja unatuka buda Tala.
Kujatala.
Unajua sisi kuna siku tulifanyanga Operation Kijiko.
Mm.
Unajua Operation Kijiko ni nini?
Mm.
Ni kuingia kwa villages ku redeem ma bedsheet.
Yeah.
Bedsheet za shule, shule ina bedsheet.
Mm.
Bedsheet zote kuna biashara inafanyika between students na villagers.
Mm. The villagers. Mm.
Wanauziana ma bedsheet 50 bob.
Mm. Mm.
Sasa nao villagers walikuwa na beef kwa sababu sasa naona kuku, hizo kuku. Yani Wazee walikuwa wanatoa stima, bulb kama hii. Unatoa, unaweka waya chini. Unapata mzee ni mbigi, ni mzae. Yeye huishi nikaa kwa kwake. Yeye huishi nikaa kwa bed sitter.
Ni chuo.
Yeye huenda yeye hupiga kuku ya mtu tu mawe hapo saa ya games. Rapa anaichukua hiyo kuku, anakuja kwa cube yake. Ametoa, unaona kwa bulb ametoa, ameconnect, akaweka ile kale kanini kanaitwa jina sawa.
Kale immersion heater.
Kale kanini kakuchemsha maji. Kanaitwa ngoje?
Ako na kajua hiyo na dip kwa maji alafu na heat.
Una dip kwa maji.
Yeah.
Unaweka maji hapo, unachemsha kuku, inatolewa manyoya kidogo kidogo, inachemshwa, mzee anakula. Huyu mzee aogangi na maji baridi. Huyu mzee ushinkaa kama anaenda job kila asubuhi. Principal hawezi ingia kwa hiyo dormitory juu ile vita atapigwa.
Ah.
Hizo shule buda zilikuwa shule mbaya sana. Zilikuwa na so much indiscipline.
Oh.
Kuna siku mpaka tuliendaga kupiga our neighboring school Mackenzie. Shule mzima imeenda imepiga shule ingine hapo private. Wametolewa kwa chuo yao, wameenda tumeingia kwa box zao, watu wamechukua mpaka vitu zao.
Yeah. Kwani walikuwa wamedu nini?
Walikuwa, unajua sasa hiyo Mackenzie nayo ilikuwa inakuja watu vichwa mbaya. Watu warui. Sasa hao watu warui wanaishingi maisha better, wanakula chapati, wanakula kuku.
Yeah.
Alafu sasa ushinda wame sneak. So wanashindanga tu wanatembea hapo, wakipita hapo wanasema nyinyi Tala High School kwendeni huko. Unajua sisi tuko kwa ground, wanawaambia tutawanyorosha nyinyi. Sema mtu wezi nini?
Yeah.
Oh nyinyi.
Au ni tubabi.
Alafu siku moja wakanyorosha kijana wa Tala High School.
Yeah.
Wewe. Sasa ikakuwa revenge.
Ah.
Ikakuwa ilikuwa ufala. Yaani hizo shule zilikuwa ni
Lakini sa inaweza taka kujua hii vita sa ilistopiwaje? Because ka nina
bro, hii vita ukitaka story ya hii vita nitakupea, ni story mbaya sana.
yeah.
So this is what happened. Manzejo. So kijana form 1 amepigwa bare akipita hapo na boy wa Mackenzie. Huyu boy amekuja akaripoti akasema mzee wa Mackenzie wamenipiga mabare. Boy wa Mackenzie akirudi mtaani akashikwa akapigwa bare. Wasee wa Mackenzie wakamwambia wasee wa Tala High School wanapiga maboy wetu. Kwa nini hawa maboy hatuwezi? Nini sawa basi. Wasee wa Mackenzie wakasema, wakatumana wakasema tuhame shule. Wakatumana bro, wakasema muhame leo usiku tunakam.
Yeah.
So mimi nilikuwa form 4 hiyo time.
Yeah.
Nikaita maboy nikamwambia sikieni, huku ni home. Na sifa ya hii shule haiwezi enda down. Ama boy tutawanyorosha. So tukapanga war ikapangwa.
Yeah.
So tukaita form 1 tukawaambia, tukakusanya mawe. Mawe zikaekwa kwa ndoo.
Yeah.
Unacheza buda na hii ni buda.
Yeah.
Mawe zikaekwa kwa ndoo na zikaekwa kwa dormitory. Mtu yote ako na karai akaitwa akaambiwa hizi karai mlete ndio zitakuwa shields. Tunangoja hii war ikam. Buda around 3:30 usiku Mackenzie wakakam.
Yeah.
Hawakuwa na jokes.
Usiku.
Usiku buda.
Hizi chuo ni
Unasikia pa pa pa. Unasikia unaangalia zile mamovie za Mauswad, zile za King Ragnar.
Eh.
Ragnar Lothbrok.
Eh.
Ragnar Lothbrok buda, war imepangwa hapa.
Eh.
Wakakama wakaruka kwa fence, wakaingia wako kwa shule buda. Wakapiga wakavunja daru za kwanza. Juzi tulikuwa dormitories zilikuwa mbali na classes. Buda saa yenye kumbe tunawasikia tunawangoja tu. Saa yenye wameingia kwa shule wote. Ndio sasa tukawaonyeshia na zile dimanga tulikusanya jana usiku.
Eh.
Teke tukawatoa mbio mbio we mbio we, mawe zao zikaisha. Unajua ni mafala walikuja wamebeba mawe na wamepiga nazo dirisha. Unajua na ni usiku.
Oh. Yeah.
So sasa sisi tuko na zetu na ndoo, hawa waoni. So umerusha mawe mbili tatu hauna mawe. So sasa lazima utoke mbio.
Yeah.
Ukitoka mbio tunakutoa teke wewe. Tunashika wafungwa wengine hapo. Ikakuwa mbaya.
Eh.
Tukaenda wakaingia kwa shule yao, tukaingia kwa shule yao, wakahepa shule yao wakatoka. Wakaenda huko kwa village.
Eh. Yeah.
Tukaingia kwa shule yao, tukaingia kwa domi yao. Kama mimi nilichukuanga curtains na viatu fulani hapo masharpshooter na blue band.
Eh. Eh.
Nikaenda nikajiwekea hapo kwa nini. Vile tulimaliza kuwanyorosha, tukaenda tukatoa nini. Buda ilikuwa war. Tukatoa hiyo inaitangwaje? Hii inaitangwaje hii kitu?
Get.
No, ile signpost inasema Mackenzie High School.
Oh. Eh.
Tukaingoa. Tukaingoa, tukaiweka chini, tukaibeba. Sasa sisi ndo tunaibeba. Nikawa tumebeba bendera yao. Sasa after tumefanya hivyo juu polisi sasa wanakam.
Eh.
Tukakaa chini sisi wote. Juu Tala High School ilikuwa na wasee wengi, wasee kaa tao. Tukakaa down, polisi wakakam. Wakapata tumekaa chini, hawezi shika mtu, hawezi piga mtu.
Eh, eh.
Principal akakam akatuchukua, akaturudisha shule. Ikakuwa Mackenzie ndo walikuwa na makosa. Walifukuzwa mpaka.
Eh.
Kaambiwa wao ndo walikuja kuleta zogo.
Sisi tukasema yes, they need to be taught a lesson. Indiscipline in school is not allowed.
Sasa hii ile flag bado mko nayo ama kama umeiacha huko sasa?
Flag tumeiacha huko, lakini curtains zao, box zao, vitu zao zote ziko hapo kwa shule.
Blue Band.
Blue Band.
Usisahau Blue Band.
Mpaka sasa the next day principal anasema, if you have anything from Mackenzie School, give it back so that they can continue.
Give it back. Alishangaa ama mlirudisha?
Mi niliwapea curtain, bro. Unaona kitanda ilikuwa kuna juu na chini, mi nilikuwa nimeweka curtain hapo chini na naingia hapo kwa giza kama mamba.
Imekuwa ka bed sitter, yani zile nika ile curtain ya bed sitter.
Nimekuwa ka bed sitter hapo. So hizo shule, bro, zilikuwa zinakaa, yani zilikuwa shule za Ukambani, kuna time zilikuwa na a lot of indiscipline.
Cause huyo msee alitupatia hiyo story. Alafu nikaona wasee wana argue ati zi haiku happen.
Kwa comments. Kwa comments kuna wase walikuwa, and then kukatokea wase kadhaa wakasema zi pia si tulikuwa hiyo chuo tulikuwa tunaona vitu zina happen.
Cause
Tala High School, bro, ilikuwa noma. Tala High School manze tulikuwa mpaka tuna discipline villagers hapo sometimes.
Wanaaibisha shule.
Villagers hapo, unajua saa ingine wanataka, hao ndio wanakuja kuuza maembe hapo, wanataka, wamefanya shule biashara. Kila jioni 4 sasa wako tu hapo kwa fence. A lot of uncontrolled business is happening. Unapigwa kijiko hapo kama ghasia. But ilikuwa hapo ndio home. Hapo ndio home. Na I think kitu ili happen nikiwa high school ni tukiwa kwa village manze, hatukuwa exposed to life ya Nairobi. Sheng, the city life yani. Na wasee wa city walikuwa na come kwa shule za shags. Unapata hao ndio manze kwa funky ndio wako na wamadem. Yani hao ndio kusema manze. So sisi kama wasee wenye wako kwa village tunataka kulearn more from them manze. Tunataka kulearn hiyo sheng. Si tulikuwa tu sheng tunajua ni zile za ngovo. Kuita karao ponyi. Unajua hizo sheng za ufala. Unajua hizo sheng za kuita 10 bob ashara. Hizo sheng manze. But mimi niliget opportunity ya niliona world tofauti. Niliona wase wako na freedom, wase wana speak out, wase wana ask my teachers questions, wase wako eloquent. Mzee anaomba na kizungu manze. Unajua manze unaomba na kizungu jo manze. Mzee anabonga kwa parade, anatoa speech. Mzee ako free man, mzee ako free, ako na guts za kukuambia manze, you know, we smoke. Can we smoke? So nikalan juu si hiyo ni crowd ya naya.
Hiyo sasa ni crowd ya Nai, wasa wametoka Nai.
But pia wanasoma, unaona mzee, unapata huyu mzee ni mwindiscipline but anasoma. So nikataka sana kutaka ku change from the person I was, that village boy, kutaka ku grow, kushanuka tu. So Tala High School na high school ilinisaidia sana ku,
Alafu hiyo inamaanisha hiyo ilikuwa ile chuo nini? Wasa wakichill tu ni Kikamba tu ama lugha ilikuwa nini? Wasa walikuwa wanabonga nini ka chuo?
wacha nikwambie, for in my village, or rather ukigrow kwa village, kuongea Kiswahili na Kizungu inaonekananga kama it's a form of weakness.
Unaringa. Yes.
Ukiongea kama unajua ngoso sana, hatukutambui sana. Unaringa, unajifanyia nani wewe? So kama unaongea Kikamba, yani we tu, yani we jua wewe sasa ni Pablo Escobar.
Wewe ni kasta.
So of course wasee wa Nairobi walikuwa wanaongea hizo sheng zao Nairobi. Sisi wasee wa Kamba tulikuwa tunashikana tu tunaenda kuongea Kikamba zetu huko. But shule strictly ilikuwa nataka wasee waongee lugha, lakini sasa majority ya wasee wako hapo ni Wakamba, so Kikamba inatamba tu.
Zile mnaandikiwa chuo, this is a Kamba free zone. Hakuwa ameandikiwa hizo zile
Oh,
But unajua funny thing ni kama primo, mimi Kizungu manze hata na Kiswahili I think nimejifunza more nikiwa outside school.
za Oh, okay.
Tukiwa primary, nilienda primary moja inaitwa Kwangi Primary School. No, nilianza na moja inaitwa Kwatombe Primary School. Usicheke jo. Usicheke jo.
Za kusikia jina.
Kwatombe Primary School. Tombe ni msee bro. Kuna msee anaitwa Tombe.
Oh shit.
Alikuwa legend hapo mtaani.
Hiyo ni chuo jo. Hiyo ukifika adolescence ina stress kichwa.
Sio bro, lenga jo. Kwatombe ni malegend wengi sana wamesomea hapo.
Kaa kina nani?
We huwajui, ni malegend huko Ukambani.
Oh,
Mm.
Kama area MP wa Matungulu amesomea hapo.
Ukambani tu.
Bwana Mule. Kwa Tombe tulisoma from class 1 mpaka class 4.
Lego jina.
Kamaliza kwa Tombe nikaenda Kwangi Primary School.
Buda. Lego jina. Ile shida kupita hapo je, lego jina.
Jamani, Mungu awabariki manze, awasamehe dhambi zenu kwa kuwa na akili mbovu. Tombe ni jina ya mzee bro.
Buda, lenga hiyo jina. Tuendelee, tuendelee.
Manze huko ndo nilisomea jo. Huwezi chekelea shule yangu manze, hiyo design manze.
Yeah. Mimi naisha. Nasikia jina naisha jo. Buda, lenga, lenga. Sawa, sawa, tuendelee.
Mm.
Tukiwa shule tulikuwa
Sasa amenimaliza.
primo.
Mm.
Tulikuwa tunaongea Kikamba.
Mm.
Hata nakumbuka tukifunzwa Kikamba kwa class. Kuna time tukiwa hiyo ingine Kwangi Primary School, nilikuwa class 4. Tulikuwa tunafunzwa vitu kama hesabu na Kikamba.
Yeah.
Unaona hata Kizungu unafunzwa na Kikamba. Unajua?
H iko missing, eh? Sasa H haikuwagi Kikamba.
Eh.
Oh, that is soma about vocabularies. Asia vocabularies. Vocabularies ni ndeto ngito. Big words. Are we together? Pi r squared. What is pi r squared? Pi r squared ni ndono ndono ukatina. Oh, bro. Ndio uelewe manze, ndio tushikanishe manze gedhafu.
Hiyo katina tina. Ile kisikia hiyo tina na kunga ile ya Kisabe itina nashindwa je zinaendaje aje.
But unajua unacheka bro.
Tina na kisa na nini na Kikamba inamaanisha?
Mm.
Itina na Kisapere ni itina ni rasa na Kikamba ni nyuma.
Ah, itina ni rasa. But oh, bado ni rasa.
Vocabularies. Na kuya enda. Na kuya enda. Are we together? Kisema enda enda. Kuna enda enda na enda ya kwenda. Enda you enda. Enda unakwenda. Are we together?
Exam inafaa kukuja na upite.
Are we together? Buda, hizo shule zetu zilikuwa za magangster manze. Mwalimu anaingia tu kwa class tu anakuongelesha Kikamba, anakuambia vile kwanza budako alisomea hiyo chuo na hakuna kitu alishikanga. Your father was just here. You will be like your father.
Hii inakuwa ni kukosewa heshima, eh?
Anakutuma fegi.
I think kuna kitu imewapita ile bado hamjai. Eti hata kizungu unafundishwa kwa kikao.
Si ndio nakwambia, yaani imenimaliza jo. Imebidi nichukue intermission jo.
Bro.
Isa kwa sana wananiwacha na wana machozi na nitoka kwa Oops, amenimaliza mbaya.
Kwa sababu itabidi.
Hiyo
Bro. Tumetoka mbali manze. So hizi ukigrow up kwa environment kama hiyo, ukienda high school pia hautambui.
Mm.
Yeah.
Hautambui, unaona manze unapanishiwa kuambiwa ongea ngoso na Kiswahili. But mseka mimi nilikuwa eager kulearn, nilikuwa nataka kuijua sana. Nilikuwa nataka ndio maana hata singoangi sana kwa sababu nilijifunza manze kujaribu kuongea kama wasee wa Nairobi. Unajua manze, the first day niliingia kwa daro nikajiintroduce, ndio the first time nilicrack my first joke. Kwa sababu manze nilijiintroduce wasee wakacheka manze.
Oh, okay.
Mm.
Kwa form 1 mwalimu alikuja akasema, "Introduce yourselves, tell us your name, tell us your name."
Yeah.
Watu wakasema majina zao, nikafikia nikasema Vincent Mwasia Mutua, kianga kila mtu chini. Sasa shindo wasee wanacheka nini? Vincent Mwasia Mutua. Boy wangu akaniambia, "Mzee unang'oa." Ambia kung'oa ni kufanya nini? Unaongea na accent. Naambia unasikia accent.
Oh.
Sinaongea kama wewe. Si tuko the same. You know?
Lakini kitu interesting ni huyu msee pia anaitwa Mtua jo. Hii jina ya Mtua jo,
Ni jina ya ma legend bro.
tukihave session na Abel Mutua tulibonga juu jina. So kulikuwa na Alfred, kuna Ezekiel, kuna Abel, alafu sasa kuna Vincent Mutua.
Abel.
Kwa pia ungetumia Vincent Mutua bado wasi wange nini. Yeah, so ilikuwa so unaona.
Mi ni Mr. Mutua actually.
Mm.
So tulikuwa tunauliza wase like what's in a name.
Hiyo jina yenyu inakaa ni jina legendary sana, especially ikikam to entertainment.
Ni jina ya leaders. Ni jina ni mtu nampea mtu anakaa kona future.
Entertainment na.
Mtu anakaa anaenda mahali.
Yeah, lakini jo, hiyo chuo, stori zako za chuo zimenimada jo. Yeah.
Bro, Tala High School, Kwangi High School na hiyo shule hutaki nitaje jina.
Hiyo sitaja jo. Hiyo ndio imeniderail kabisa.
Unajua mimi vile niliingia kufanya job Kiss FM, the first thing niliulizanga Linda Nyangweso ni manze, ulifanyia Mungu nini my dear?
Yeah, so hata
Yeah.
Juu aliniuliza kwa nini, nikamwambia manze, kama unafanya job na mimi manze, mtu wangu. Wewe umesomea Canada nini nini nini. Mimi manze nimetoka huko kuongea Kikambodia primo.
Akashindwa kunaendaje.
Akaniambia ni mambo ya Mungu.
Yeah, 'cause hiyo prime wako jo hata msitaje jo hiyo.
Hiyo primo, acha nikuambie vile nilitoka hiyo primo, nilienda mimi nilikuwa shule, nilikuwa mtu sumbua sana. Mwanga tu mtu indiscipline, yani nilikuwa tu mtu, yani mtu wa kusumbua tu watu. But nikiwa class 7 nilifanya ngoa head boy. Si ati juu nina kichwa bigi, but walinifanyanga head, nilikuwanga head boy. And then the first KCPE nilifanya kwa hiyo shule inaitwa Kwangi Primary. Nilikuwa number 2 na marks kidogo sana. I think nilikuwa na marks kidogo sana.
Yes.
So nika kurudi kurepeat niende the other school. Ndio nikafanya KCSE, KCPE, nikaenda KCPE. Nikiwa head boy nilikuwa na scandal moja noma sana. Mimi understanding yangu ya power ilikuwanga ni ukinipea power umenigei power.
Ni kuvuruga.
Unaget? Ni yani kama kuna headmaster, deputy, prime minister wa shule, senior teacher, head boy, tuko kwa the same committee. Unaona? Juu manze mimi ndo nabeba mpaka key za shule. But vile walinieka head boy, budangu alikuja hapo kwa shule akasema, huyu mtu msimuweke kwa leadership.
Umeharibu. Yeah.
This is a con man. Huyu mtu mkitaka asisome mumweke kwa leadership. Mtoeni. So siku moja hapo tuko chuo manze, maboy wameniita wakaniambia manze tunataka tunapanga friendly na shule neighborhood. Neighboring hapo wanataka twende tucheze ball. Nikamwambia shida iko wapi? Mwambie manze headmaster anakataa. Hataki tuende kucheza ball. Anasema ati tusome exam. Kwambia aje sasa? Mwambie aje, let me talk to him.
Wewe ni head boy.
Nikaenda kwa ofisi ya headmaster. Alikuwa anaitwa Mr. Mbuve. Mwambie mwalimu manze, maboys wanataka kwenda kucheza friendly na Tala Kithimani. Wamesema umekataa manze. Hii kitu ni better manze, ni poa tuende kucheza hiyo friendly. Akaniambia get out of my office. There is no football that is going to be played. Nikamwambia ni sawa. Nikaenda nikaita maboy nikamwambia amekataa but si mnajua mimi ni head boy. Mnataka kwenda saa ngapi? Wakaniambia by 4 saa ya games. Nikamwambia okay fine. You go, ndawapeleka hata. Twendeni. Tukatoka shule, tukaenda hiyo Tala Kithimani. Tuka walk in, nikaenda kwa ofisi ya headmaster huko, nikamwambia nimetumwa na headmaster wa hii side ingine. Na tukacheza ball. Buda nakwambia nilirudi kwa hiyo shule nilipigwa kama mwizi. Vita na nikafutwa kazi. Nikamwambia, who do you think you are giving other people license to go to play football? Budangu akakuja akawaambia, si niliwaambia? Niwaambia hii jangili msipee power, mnaharibu.
Eh. Iko.
But experience yangu yani ya high school ilikuwa ya shule ku grow up ilikuwa Ukambani. Ilikuwa interesting man.
Oh, so unasema hii siku ya nini, hii siku ya kukaa mkani ilikuwa siku ulikuwa nafaa kunini soja. So hiyo nini ya soja ilikuwa inafaa kuhappen wapi? Like ulikuwa unafaa kwenda physical?
Huko Tala. Nilikuwa nafaa kwenda physical lakini nilikuwa nishajipanga bro.
Yeah.
Nilikuwa madhe alikuwa ametoa 60,000. Unajua vile kunaendanga?
Yeah, alikuwa amebribe 60,000.
Tulia bro, unachoma.
Najua, lakini kile nashindwa ni uliwestio do hivyo tu na ukuenda
Unachoma. Hiyo do sikuendaga.
wa yeah.
Madhe manze alikuwa sure manze, alikuwa sure bet. Madhe yangu alikuwa anataka nipate job.
Yeah, najua mamadha zetu always looking out.
Nitoke kwa village niache kusumbua manze, nipate kitu hata nimsaidie kusomesha mabrother zangu and all that. But Before results zitoke nilikuwa nimekam Nairobi.
Mm. Mm.
Na vile nilikam Nairobi nikaenda National Theatre
Mm.
kufanya audition cause sikuwa na results. So nilikuwa nikisoma hizi vitu zinakwanga zimeandikwa notice kwa billboards, zinakwanga zimeandikwa auditions, auditions, interview, interview.
Mm. Mm.
So nikaona hapa kwa interviews, interview wanataka 10 years experience, wanataka results, wanataka degree wengine, but hapa kwa auditions, auditions wanataka tu ID bro.
Mm. Mm. Eh, eh.
Wanataka tu manze kama uko na ID na kama unaweza work bila supervision.
Mm. Mm.
So nikiwa hapo National Theatre, nikaget opportunity ya kufanya hizo ma set books. Nika selected, nikafanya set book kidogo.
Mm. Mm.
Nikafanya set book hapo unajichofua hapo National Theatre.
Mm. Mm.
Unajua sasa hiyo unangoja mzazi amu unaenda wapi.
Mm.
Oh, actually before tufanye set book nilikuwa nimefanya road show.
Mm.
Nilipatanga job ya kufanya road show. Kuna neighbor hapo wanafanyanga kazi KCC mpaka sahii.
Mm. Mm.
Yeye ndo ako in charge of marketing and road shows. So nilimwambianga nitoe kwa village, anaitwa Martin Musa. Nilimwambia bro nitoe hapa manzi.
Mm. Mm.
So vile nilikam Nairobi akaniambia akona road show already inaendelea.
Mm.
So tukingoja results naweza mpeleka tupige lap,
Yes.
na atakuwa ananipea thao per day
Which ni domob sana.
sana.
Mm.
So nikaenda nikafanya road show ya KCC, open KCC, nikazunguka tukiuza maziwa right kabisa. Tunakwambia tunaingia hapa mtaani Kisii, wanaokuja ni wana KCC. Tunasema maziwa ni ya KCC, ukiwa na shilingi zako 20 maziwa baridi buda, nikalan nikaidu.
Eh.
Tukimaliza hiyo job ya KCC kwa haikukaa sana, ndio result sasa zimetangazwa.
Mm.
Madhe anajipanga panga, niko Nairobi bado, nakaanga na sister zake wawili.
Yeah.
Saizi wanaishi, walienda Spain.
Yeah. Oh, okay.
Tunakaa kwa juu madhe hataki kuniachilia, tunakaa kwa bed sitter, lakini nimebaiwa mattress nalalanga hapo chini.
Mm. Mm.
Juu hakuna mtu mwingine tuko naye Nairobi, ni hao tu.
Mm.
So nikaanza kwenda sana National Theatre.
Mm.
Ndio one day nikapata opportunity kuwa kana Jicho 4, nikaingia kwa setbook.
Mm.
Setbook unajua sasa setbook nayo unaambiwa utalipwa punch per day, but siku ya mshahara ikifika unaambiwa ulicheka stage, unatolewa pesa, unapata wanakudai.
Eh.
Uliharibu costumes, ulikuja umechelewa, hapo wanakuambia hii month wanakudai kaa 5,000.
Eh. Mm. Eh, ile corruption iko hapo ni
But nikakuwa manze nimependa hiyo acting, nimependa hiyo career. Juu hapo National Theatre nimeona akina Jalango, nimeona akina Papa Shirandula, nimeona
Alafu mwana wakigrow wametoka hapo wamekuwa big big.
so nimeona something that I can pursue,
Mm.
you know. So nikarudi Shags, madhe akaniambia hii kitu unafanya acting, hiyo kitu hapana, lazima uende shule usome.
Mm.
Hii Kenya bila papers huwezi toboa.
Mm. Mm. Mm.
Nikamwambia sikuwa nataka kwenda chuo pia.
Mm.
Nikamwambia madhe manze mimi na feel nimesoma sana manze. Hii kusoma ni mob.
Yeah.
Akaniambia basi nitakutafutia kazi. Ni kazi gani unaweza fanya?
Mm.
Mabeste zangu walikuwa wameenda jeshi.
Mm.
Unajua rafiki yako sasa ameenda mwanajeshi amechukuliwa, mamake alilipana akaenda.
Mm. Na hii mwanajeshi yako kwani hakunaga height? Makarao tu ndo agana height. 'Cause buda jo height sioni ka.
Army wasee huingia. Kuna wasee wengi sana wenye wako na hii height yangu wako army.
Haijalishi hata kama ni mshort. Oh, okay, ina make sense.
Mm.
Unaweza tumwa uende kama umesimama.
Bro tulia.
Place inabidi kila mtu aende ka. Okay, ina make sense.
Wanaweza tuma masoja wako down to earth pia waende kunegotiate na enemy.
Oh. Jo.
Eh.
So you know, so nikapiga tu hesabu zangu nikaona yani
Naya. Mm.
hiyo,
Lakini kusina try kuimagine kile ili take for madhako come up na 60K. You are trying to imagine, yani do mob.
Mm.
oh yeah, ndio mob
Mm.
So alikam kukuforgive aje?
sana.
'Cause so hii siku wewe unajua by the time unakamkani ulikuwa unajua madhako ametoa 60K.
Yeah.
Lakini ukaamua kaa mbaya mbaya.
Nikaamua kama mbaya mbaya.
Yeah.
Nilikuwa najua nachukuliwa.
Mm.
Nilikuwa najua, nilikuwa nimepigiwa hesabu ya usanii.
Yeah.
Kuniambia hapo usanii kwanza ukionekana kwa TV hivi unaanza kulipwa ngiri so moja events.
Mm. Mm. Mm.
Nilikuwa nimepiga hesabu ya usanii nikaona kuna hii usanii nikitoboa nayo ndatoboa.
Yeah.
Na nilikuwa najua hiyo siku tunakuja rehearsal.
Mm.
Nilikuwa najua mimi nitapata chance ya kuonekana kwa TV.
Yeah.
Nilikuwa najua yani nimekuwa nimeona chance.
Yes.
But nilikam hapo nika audition, Beria akaniambia hizo ufala zangu nipeleke huko mbali sana.
Yeah.
Hizo jokes zangu buda manze.
Mm.
Mm.
Buda manze bado.
Mm.
Juu Wewe uko na talent ingine, wewe kitu ingine unaweza fanya, hii usanii wachana nayo.
Yeah.
So mother alini forgive tu juu nilirudi kwake nikamwambia okay fine, usoja inaweza kuwa imekataa but na need kusoma.
Mm.
Akaniambia unataka kusoma nini? Nikamwambia nataka kufanya journalism.
Yeah.
Akanigei 30K.
Yes.
Niende kutafuta shule.
Mm.
Kena nikatafuta chuo, nika enroll, nikaachana na mambo za kani.
Mm. Sa hiyo ni chuo gani sasa?
Kuna chuo iko hapo, ilikuwa inaitwa East Africa School of Media Studies.
Mm. Mm.
Ilikuwa hapo Kencom.
Mm.
Ilikuwa Kencom, East Africa School of Media Studies.
Mm. Yeah.
Hey, hata I think hapo ndio nilimit na wife ya mzee wa Pacho. I think tulikuwa tunasoma naye hapo.
Yeah.
So then nikaenda nikaongea na mwenye hiyo chuo.
Mm.
Nikamwambia tuko na poverty sana home.
Yeah.
Na lakini nataka kusoma journalism.
Mm.
But sina pesa vizuri.
Mm.
But nataka kuenroll. Akani enroll.
Mm.
Hiyo 30K sikuwapea yote, niliwapea kaa 10.
Mm. Mm.
But then vile waliniallow kuanza kuingia kwa class,
Mm.
nikaanza kuchekeshanga wasee hapo kwa hiyo daru. Wasee wenye nilikuwa nao hiyo shule wanaweza sema.
Yeah.
Nikakuwa every morning class teacher akikam, namwambia nipatie opportunity ni crack jokes.
Mm. Mm.
Namwambia manze mimi ni comedian.
Mm.
Juu shule pia ilikuwa ina encourage talents.
Oh, okay. Okay.
Juu tunasoma mambo za media, tunaambiwa kama uko na special talent, you know, if you sing, if you mimi manze mimi am a comedian.
Yes. Mm. Mm.
Me I do stand up comedy.
Mm. Mm. Yes.
So from that school ndio walishinda kuni encourage manze rudi Churchill. Namwambia nilikuwa huko manze, lakini manze unajua wananiambia ati niko chini manze.
Mm. Oh, yeah.
Zi, wewe una talent, wewe unaweza piga mstari. Ndio from there now nikiwapo kole nikachukulia stand up seriously.
Mm. Mm. Seriously, yeah.
Nikaamua kukuja kani sasa vizuri back to back.
Vizuri sasa. Mm.
But then nilikuwa namaanisha bado na disappoint madhe juu sasa nilihepa chuo tena.
Mm. Mm.
Hiyo pesa yake yenye alikuwa ananitumia kunilipia school fees ndio nilikuwa na sustain.
Mm.
Nilikuwa natumia fare, ndio nilikuwa naikula tu.
Mm. So uko naishi wapi hii time?
Buda nilikuwa na
'Cause haukuwa naishi nao maanti yako bado?
anti zangu walienda Spain. So vile walienda Spain, madhe akani transfer kwa brother yake.
Yeah. Mm.
Brother yangu alikuwa anakaa Mathare area 4.
Mm.
Unajua area 4?
Yeah, naielewa, yeah.
Hapo area 4 tukakaa na anko yangu.
Mm.
Anko yangu naye alikuwa haelewi ni nini na hizi usanii namwambia ni nini.
Mm.
So na ni mzee huwezi taka kumkosea.
Mm.
So nikakaa kidogo, nikahama hapo, nikaenda kuishi Isili na boy fulani neighbor.
Mm.
Tulikuwa tunachanga, nalipa 25, mimi nalipa 25.
Mm. Mm. Mm.
Kuna kaa Isili hapo Sun City.
Yeah.
Hapo tu kwa stage section 3 kwa ka single room.
Section 3, yeah. Madio.
Madiwa hapo Madiwa.
Mm.
So hii pesa yote madhe anatuma ya school fees, kwanza tunalipa rent, tunaikula tu nyama nini.
Mm.
Unaget, tunaishi, tuko na freedom sasa, tunaishi, tuko Madiwa jo.
Yeah.
Ndio naitumia Ferrari hapo.
Mm.
So yeah, nilikuwa nilikaa Huruma kidogo, nikatoka Huruma nikaenda Isili, nikakaa hapo Madiwa.
Mm.
Nikitokea kwa TV the first time nilikuwa hapo Madiwa.
Mm. Oh, okay.
Juu nakumbuka the next day manze nilipiga hiyo lap ya kutoka kwa keja yangu mpaka stage manze, watu manze wananiseli manze, naambia mnasemaje?
Watu wamekukubali.
Mliona jana usiku eh? Na bado. Na bado next week niko.
Yeah.
Nakumbuka hata most of the days nilikuwa naona show kwa maneiba mimi.
Mm. Mm.
Nikiwa kwa TV nilikuwa naona, najiona naenda kwa neighbor kuwatch Churchill show.
Yeah.
Kuna bar ilikuwa hapo mtaani, ilikuwa inaoneshanga hiyo show every, ilikuwa inazima mziki, wanaweka Churchill show.
Mm. Yeah.
Hapo ndo nilikuwa najiona, najiambia siku moja ndanunua TV nijionange hapo ndani.
Yeah.
You know?
Mm.
Yeah, but now nikakuwa sasa eventually nimeget a chance at Carnival, tuna perform, hakuna salary,
Mm. Yes.
ni platform tu tumepewa.
Mm.
Umekuwa famous, uko Isili bado manze.
Mm. Mm.
But si mi sikuwa na pressure manze.
Yeah.
Nilikuwa na enjoy life tu nao raia hapo manze.
Yes.
Nika move kwa hiyo bed, nikaambia huyo boy wangu buda manze jo, hii maisha ya kukaa manze kwa single room tunashare choo hapa manze inakuwa ngumu.
Mm. Mm. Ni ngumu. Mm.
Mimi nataka kuhama.
Yes.
Kanaanza unahama wapi? Naomba kuna bed sitter nimeona hapa ya 8K.
Mm.
Ndio nataka kuhamia hapo.
Hiyo sana una ni ubabini kabisa. Hiyo 8K ilikuwa wapi?
Bro, Hapo tu Madiwa, nimetembea tu ni kama 10 steps.
Hii si oh. Eh.
Nimetoka chini kidogo. Juu hiyo keja tulikuwa tunakaa ilikuwa ni ya mabati. Ilikuwa imejengwa kando ya bar. So side moja hivi ni ukuta, but hii ingine yote ni mabati. Na nikeja uwezi sima, wewe huwezi ingia, ni kafupi.
Eh.
Kakeja tu kadogo tu. So nikaenda nikapata keja manze, keja yangu ina bafu yake, iko na space manze buda.
Mm.
Eh.
Nikabuy mattress na TV. Nikaweka hapo chini na stove. He, sasa si wasee wa Madiwa hapo stage hapo wakanitambua manze, wananibebanga tu sare, ni ule msanii manze, ule wa Churchill huyu.
Mm.
Ah, buda tunakutambua manze. Wananibeba, wananipeleka tao. Saa yenye tumemaliza show kani late. Nikikuja kuchukua niso za Madiwa hapo maboy wananibeba. Yaani nilikuwanga sishikishiki tu. Yaani ukinigusa ujue nilikuwanga na mbogi.
Yes.
Nina mbogi.
Eh.
Nina mbogi yangu hapo mtaani. Nakumbuka hata nikipewa job ya Kiss FM. Vile nilianza nilikuwa Madiwa bado.
Kwa Madiwa bado? Eh, okay.
Kuna siku nilinyongwa hapo nikienda Kiss FM. So
Eh.
wakaanza kunipika asubuhi. So napata kila morning.
Niko na kierere yako umetoka Madiwa saa ngapi? Saa 9.
Actually nilikuwa nimetoka show kani. Nikapanda mat nikienda Kiss. Nilikuwa sijabuy ndae.
Eh.
Nikapanda mat nikienda Kiss FM. Kumbe kuna mzee amepanda na mimi hiyo mat. So nikienda kushuka hapo Lion Place, jamaa akashuka na mimi. Alafu unajua unashukanga.
Oh, hauku nini Madiwa?
Sikunyongewa Madiwa nilikuwa safe.
Eh.
Nikiruka baro jamaa akaniambia nilete ganja. Na mimi nimesota kama sijui nini. Nilikuwa na simu ya mulika mwizi na sijui so mbili.
Mm.
Eh.
Jamaa kupata sina do akanifinya kidole manze. Kidole hivi na pliers manze.
Yeah.
Yeah.
Wacha.
So nikaingia studio for real. Alinifinya
Sasa ni tiaje.
like, tembea na kitu wewe.
Eh. Eh.
So na wakaniraruria nguo. So nikaingia studio kama nimechapa. Carol Mutoko akastuka akasema, oh my goodness. We don't pick you up in the morning. We need to be picking. Akaita watu hapo, ikakuwa sasa huyu jamaa.
Ongeza salo usinipige. Nini eh? Hii ni opportunity jo.
Ikakuwa wakaanza kunipick na nikapewa medical inaitwaje?
Cover.
Medical cover. Nikaona watani consider tu anitupie ka kitu. So asubuhi ni salo bado ikuongezwa.
Salo bado ikuongezwa. Ah, msesi dramatic jo.
Mm.
Time kaa hiyo ndio kinyongo hivyo. Natafuta pahali pale pia inararua ngodha kidogo.
Bro manze nilikuwa naogopa.
Unaenda pale jo, Zambia hata Karen Mtoko like you have to see come on. Salary inaongezwa. Kwa dramatic buda.
Buda manze nilikuwa naogopa kufutwa manze kazi jo.
Eh.
But nilikuwa nachukuliwa hapo Madiwa asubuhi na magova wawili na kandai fulani hapo ka job.
Mm.
Majamaa wanashindwa kwa nini gani huyu boys manze siku hizi manze anachukuliwa na magova.
Mm.
Eh.
Na nikasukuma hivyo mpaka nikabaindae. Vile
Oh, okay.
nilibaindae sasa nikaanza nikama Isili.
Eh, kesha Buru.
Kaenda Buru manze. Buru was my dream estate. Mi vile nilienda kuishi Buru nilikuwa najua nime make it.
Oh, eh.
Nilikuwa najua hakuna level ingine ya success.
Umefika.
Mm.
Hauko najua Buru isha move on. Kwa sababu Buru kuna time ilikuwaga ya the rich.
Mm. Mm.
Then ikakaa somehow ikakaa ikakuwa ina move on.
Hiyo time ndo niliingia ni kama ndio ilikuwa ina move on manze.
Imekuwa sawa watu wa kawaida sasa.
Mm.
Eh.
Nikaingia Buru hapo nikakaa kwa keja yangu. Nilikuwa nasikia life ikiwa hapo. Yaani ilikuwa mimi najua
Sasa so umetoka ka bed sitter, so ike jengine ya Buru ilikuwa
ilikuwa 2 bedroom, 3 bedroom.
3 bedroom. Unaishi solo?
On compound.
Eh, unaishi solo ama
Nilikuwa na idea ilikuwa niishi solo, lakini wasanii kaa wote walikuja kukaa na mimi hapo.
eh.
Butita alikuja hapo, Sleepy tulikuwa tunashinda naye hapo.
Eh.
But idea ilikuwa nikae solo. Brother yangu akamaliza high school akakam, nikakaa kidogo. Nilikuwa nataka kukaa tu peke yangu.
Msee alikuwa patient sana. Mi hakuna vile naishi na wasanii. Kwa ile time ile sindo fame ilikuwa imeingia. So mademo ameanza kuingia box, alafu watu wasawa kama waniharibie.
Wacha nikwambie.
Ah, ziishieni jo. Hey, usanii. Ah, zi. Yeah.
But hatukuwa tunakaa, kila mtu alikuwa anakaa kwake.
Yeah, but walikuwa na come kuchill.
But was me idea yangu ya kukuwa na hiyo keja, nilikuwa nataka nikuwe na keja big yenye naweza leta wasee kwangu.
Eh.
Nakumbuka kuna siku moja nilekanga birthday, Jaguar akakam, Shaffie Weru akakam, wasanii kaa wote wakakam.
Oh, okay.
But ideally nilikuwa natafuta hiyo freedom.
Yes.
Nataka hiyo freedom, I can have my own space.
Mm.
I can own my own home. Ideally yani nilikuwa nataka kusikia kaa pazu yani.
Yes. Yeah.
Nikakaa huko, nikahama, nikaenda Syokimau. Nikakaa Syokimau, but that huku ni later.
Yeah. So Syokimau hiyo ilienda after Kiss, si ndio? 'Cause kutoka Kiss.
Syokimau nilienda after Kiss, 'cause nilikaa sana Kiss. After Kiss nilienda Syokimau. Nikakaa Syokimau until nikaingia NACADA, nikahama, nikaanza kukaa Lavi. Buda, unasemaje?
Nasikiaje? Tunaonaje? Tunaonaje?
Unasemaje?
Yes.
Siku moja niliamka nikiwa Lavi nikasema, "Oh my goodness, sasa